Imeungana na dunia nzima kuadhimisha miaka 40 tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha ukimwi duniani. Hii leo NACC ilifanya mkutano ulioleta washikadau mbalimbali, huku wakisisitiza kuwa vita dhidi ya virusi vya ukimwi vinatakiwa kutiliwa maanani, kwani bado ni janga linaloendelea kuathiri watu wengi duniani. Mkutano huo ulinuia kutafuta mbinu za kiteknolojia za kukabiliana na janga hilo.
Important because this high-level meeting comes at a historic time of the AIDS response, namely 40 years after the emergence of that first HIV case.
Ulimwengu unapoadhimisha miaka 40 tangu kisa cha kwanza cha ukimwi kuripotiwa Los Angeles, California, Kenya katika uadhimishaji iliandaa mkutano wa sita wa maisha HIV AIDS, kauli mbiu ikiwa ukakamavu na uzinduzi, kujadili jinsi ya kukabiliana na matibabu ya virusi vya ukimwi. Mkutano huu unakuja miezi kadhaa baada ya misukosuko kati ya USAID na Kenya. Kenya ina mojawapo ya mpango kubwa zaidi za matibabu ya ukimwi ikiwa imeandikisha watu milioni 1.2 wanaoishi na virusi kwenye dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi ARVs. Mkurugenzi wa UNAIDS nchini Kenya, Medhin Tesfaye, alisema serikali inapaswa kuzingatia utengenezaji wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi nchini na kupunguza matumizi makubwa kwa ufadhili.
Kenya, especially for allocating resources now for HIV, TB and malaria for the first time. And we hope this domestic financing as part of the innovation will continue and grow until it is fully owned by the government and the nation. So with this brief introduction, I have Mr. Eneas Chuma, our regional director for Eastern and South.
Makubwa kwa ufadhili. Patrick Obath, mwenyekiti wa taasisi ya ushirikiano wa sekta za kibinafsi za Kenya, alisema kuwa sekta za kibinafsi za Kenya ziko tayari kushirikiana na kuanza kutengeneza ARVs. Obath alisema kuwa kama Uganda inavyotengeneza ARVs na kuuza katika eneo hilo, Kenya ina uwezo wa kutengeneza dawa muhimu hapa nchini. Lakini mchakato huo unaweza kufanyika tu mara serikali itakapopunguza gharama ya umeme na kutoa motisha kwa kampuni za dawa hapa nchini. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
You don't all sound happy.